Ni nini? Kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua. Si kwenda mbali vipi? Tusome sehemu hiyo, ukurasa 52. Kuna kitu nataka kukuonyesha hapo 52. Ndio sasa usifanye haya, na mlikuwa kikundi kizima. Tomboy ni nini? Si ni Sara? Sara anasema tomboy ni nini? Azna anasema kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua. Alafu Sara anamwambia si kwenda mbali vipi? Siku zetu msichana akishakubalege basi ilikuwa hana amani, shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Sikusoma kwa kuwa sikuyamudu masomo, sikupata wa kunishika mkono na kunipa chode chode. Kwa hivyo hapa unasema kauli ya kwanza ni ya nani? Ya Sara. Si kauli ya kwanza ni ya Sara. Kauli ya pili ni ya nani? Azna. Na kauli ya tatu ni ya nani? Ya Sara. Ama unasema kauli ya kwanza na ya tatu ni ya nani? Ni tomboy ni ya Sara, si ndio? Na ile ya katikati kwa bahati ni ya nani? Azna. Kwa nini unasema hivyo? Nilikuwa nafikiria kikundi kizima hata hamkusoma kitabu. Auoni nukuu? Si nilikwambia wakati mwingine waleta dondoo mbili. Nukuu zina dondoo ngapi? Nukuu wakati nikufunza usemi halisi, nikwambia nukuu ina maana kuwa ni maneno ya nani? Ya mzungumzaji moja kwa moja, si ndio? Na nukuu hapo ni ngapi? Kwa hii dondoo ni ngapi? 6. Si ni 6? Ina maana kuwa mmoja anazungumza, mwingine anazungumza, mwingine anazungumza. Ilikuwa imeletwa kwenye mtihani wa mwisho KCSE, zilikuwa mbili wakati tulikuwa wanafunzi wanasoma Kidagaa Kimemuozea. Waleta mbili. Unasema hivyo, kauli ya kwanza ni ya nani? Ni ya Sara. Ya pili ni ya nani? Ya tatu ni ya nani? Na unapewa alama zote katika muktadha. Kisha unasema hapa ni wapi? Hakuna kukuambia, si hapo utapewa alama zote mbili. Unasema mandhari ni wapi? Nyumbani kwa Azna. Si kitabu kimesema hivyo? Nini kilikuwa kinaendelea? Leo ulisema ni nini kilikuwa kinaendelea pale? Wanazungumzia kuhusu nini? Azna kutotaka kufanya nini? Kuolewa. Si alikuwa anazungumzia hivyo? Walikuwa wanazungumzia, ndio anamwambia mimi ni tomboy. Walikuwa wanazungumzia swala la Azna kutotaka kuolewa. Au hata ukisema tabia Azna nilikuwa nakupa. Kwa sababu si ni kuhusu tabia ya Azna. Usiangalie kile kimetajwa pale kuhusu elimu yake sana. Unapaswa kuwa umesoma kitabu, unajua wakati walifika kuzungumzia elimu hii walikuwa wanazungumzia kitu gani. Bainisha dhihaka inayojitokeza katika dondoo. Dhihaka si ni kenjeli? Nilikwambia ni pale unatumia maneno ambayo ni utani, lakini utani huko ni wa kuudhi. Si ni wa kuudhi? Unasema jambo kweli ndani yake. Tomboy ni nini? Kwa bahati mbaya kwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua. Si kwenda mbali vipi? Hapa kenjeli hapa ni vile anasema hakwenda mbali kimasomo, anauliza hakwenda mbali na anajua vizuri alifika darasa la ngapi? La 7. Si ni kenjeli? Kwa sababu yeye anaona alienda mbali na alifika darasa la 7. Na hata yeye mwenyewe awali alikuwa amesema alijaribu, alifika darasa la ngapi? La 7. Kwa hivyo kenjeli hapo ni kuwa anasema nini? Yeye mwenyewe anauliza hakwenda vipi mbali, na yeye mwenyewe anajua kuwa alifika darasa la ngapi? La 7. Aya, twende pale. Kauli hii imebainisha kiwango cha chini cha elimu kama moja kati ya changamoto zinazokumba jamii hii. Jadili changamoto nyingine 10 zinazoikumba jamii hii kwa mujibu wa Bembea. Sasa hupaswi kuzungumzia elimu tena ukizungumza pale, kwa sababu tayari umeshazungumzia nini? Kuna wale walisema ukosefu wa uwajibikaji ilikuwa safi kabisa. Yona anapuuza umuhimu wa kuhudhuria kazi nini kikaida. Ilikuwa moja kwa moja ameelezea. Kuna pia changamoto nyingine ni utamaduni. Mila na desturi haziruhusu mama mkwe alale kwa mwanawe wa kiume, si ndio? Kuna ndoa za mapema. Na lazima utaje muhusika, nakwambia hivyo. Kuna ndoa za mapema. Sara hakuruhusiwa kukamilisha masomo yake, aliozwa, si ndio?
Alikamilishia darasa la ngapi? La saba. Jifunze kutaja mhusika, usitoe maelezo tu. Hoja nyingine pale, si uniambie kulikuwa na changamoto nyingine tofauti gani? Tumesema ndoa za tumesema utamaduni. Kile nilikuwa naona mko mnatoa mifano, sijui kwa nini. Kuna umaskini, vizuri. Umaskini, familia ya Dina ilikuwa nini? Fukara, si ndio? Kuna ukosefu wa kazi. Asna amekamilisha masomo chuo kikuu lakini hana nini? Hana kazi. Pia kuna utumizi mbaya wa vileo, si ndio? Yona anakuwa mraibu wa pombe licha ya elimu yake. Kuna taasubi ya kiume. Yona anampiga mkewe nani? Sara. Si unaona? Kuna pia maradhi. Sara anaugua ugonjwa wa moyo kwa sababu ya madhila au matatizo ambayo amesababishiwa na nani? Na mumewe. Kuna mshahara duni. Licha ya Neema kuachiwa mshahara wake na mumewe na kuutumia kutunza familia yake, mshahara ule hautoshi nini? Mahitaji, si ndio? Kwa hivyo ni mshahara duni. Kuna wizi. Wafanyakazi si wanaiba? Wanawaibia kina nani? Yona na Sara. Kuna mgongoro au kutoelewana. Nani? Neema na nani? Na Buju hawaelewani kuhusu elimu ya nani? Ya mwanao Lemi. Fafanua mikakati 10 ambayo jamii hii inatumia kukabiliana na changamoto hizo. Kwa hivyo inatumia nini kukabiliana? Mikakati 10 inatumia ni vipi kusuluhisha?